Paula ameweza kuibua kauli tata ambayo imeweza kuwaacha watu wengi sana na mshangao kuhusiana na maisha yake kati yake pamoja na Marioo, na kuweka wazi kuhusiana na hisia zake kipindi ambacho Marioo anamsumbua sana, anataka kumuoa. Katika ujumbe ambao Paula ameweza kuzungumza, nitakusomea hapa, bila shaka utakushangaza zaidi na utajiuliza kwamba hivi mpaka sasa hivi Marioo anafanya nini na Paula mpaka imefikia hatua wamezaa mtoto, wana mpango gani hasa? Hapo pia utakuja kuona kwamba kumbe hautoshangaa kwa nini mpaka sasa hivi Marioo hajaamua kufunga ndoa na Paula. Kumbe kuna kitu ambacho Marioo alikuwa anakifahamu. Sasa tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu kile ambacho Paula ameweza kukizungumza kuhusiana na issue zima ya Marioo. And by the way, najua itakushangaza. Lakini muhimu zaidi, kabla sijakupa hii update full in details hapa, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video ili wa kwanza kabisa kupata updates kwenye video zijazo. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa Paula ameweza kuzungumza ujumbe huu hapa. Kwenye mengi zaidi ambayo ameweza kuyazungumza, kuna moja ya kauli tata sana ambayo alizungumza hapa, na nukuu, anasema: kwa kweli niwe muwazi, mwanzoni sikuwahi kuwa na hisia na Marioo wala kumpenda, japo alianza kunisumbua muda mrefu sana. Alituma watu wengi sana akiwemo Aba na wengine wengi, ila huduma zake na kunijali kwake nikajikuta namuona ni mwanaume aliye serious kwenye maisha yangu, maana hakuwa na kona kona wala kila nilichokuwa nikihitaji na kwa wakati alikuwa ananitimizia. Hivyo nikajikuta naanza kuwa na hisia naye na kuanza kuvutiwa naye. Sasa imagine, ni kauli ambayo Paula ameweza kuizungumza. Kwa hiyo kumbe kwamba hakumpenda Marioo wala nini, ila vile tu jamaa alivyokuwa na care nini, akajikuta ndo anaanza kumpenda. Maybe inaweza ikawa ina sound tofauti kwa upande wako wewe, na ukaona kwamba Paula yuko sahihi, lakini pengine ndo kitu ambacho kinaweza kuwa kinamkwaza Marioo mpaka sasa hivi, akaona naweza nikafunga naye ndoa, kumbe mtu yuko na mimi after money, so pesa zikiisha mtu anaweza akakacha. Kwa upande wako tuambie, hii kauli Paula ambaye ameweza kuizungumza inamaanisha kwamba yupo kwa Marioo kwa sababu ya pesa, kwamba pesa zikiisha naye anasepa, au ndio kwamba tayari kashampenda, kwa hiyo sasa hivi maisha yanaendelea fresh hata kwa hali yoyote ile pale? Tuambie kwenye sehemu ya comment nini maoni yako kuhusiana na ulichoelewa hapa. Ila muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.